Katika kikao kilichoandaliwa na uongozi wa chama cha CRP cha gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi Wa Iria eneo la Jogoo Kimakia, wanachama hawa wamesema kuwa Wa Iria yuko tayari kurithi uongozi wa siasa za eneo la Mlima Kenya baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka mwaka wa 2022. Wafuasi hawa sasa wakisema gavana huyu atakuwa anawania urais.
Were invited by Kiambu youth leaders who registered interest to support Governor Mwangi Wa Iria for presidency and also support him as the incoming president 2022. And we are very grateful for the people of Kiambu and especially the young people who feel that there's hope even after the presidency of President Uhuru Kenyatta.
James Mwangi, mwanachama wa CRP, ametupilia mbali madai kuwa Kenya haipaswi kuwa na rais mwingine kutoka jamii ya Kikuyu, akisema kuwa mtu huwania uongozi binafsi na wala sio jamii.
Those elements across the country that are saying that there shall not be another Kikuyu president, that is highest form of abuse of human rights and constitution and Article 38 of the Constitution that give every Kenyan right to contest any seat if he is above 18 years old. It is individuals who contest, it's not community.
Hata hivyo, wanachama hawa wameelezea imani yao kuwa eneo la Mlima Kenya halitaachwa kama mayatima wa kisiasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoka uongozini.
Tutaachwa yatima kama hatutakubaliana. Tutaachwa yatima kama mtu anaweza enda kwa National TV aseme Mount Kenya hakuna viongozi, na tutakaa tutawaletea viongozi.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Thika, jina langu ni Weru Mwangi.